Msikilizaji, ni kukaribishe tena kwenye kisa hiki cha jinsi nilivyokutana na mzimu Facebook. Na hii ni mwendelezo wake mara baada ya kuishia pale ambapo ndugu yetu Abdul anadondoka chini baada ya kukutana na mauzauza ndani kwake. Sasa nini kinaendelea? Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza kama alivyosimuliwa na huyu ndugu yetu aitwaye Abdul. Nami ninayekusimulia kwa sauti naitwa Omar Zongo, Zongo the Giant. Ingawa nilijitahidi kusimama, lakini nilishindwa kabisa. Juu yangu kulikuwa kama kuna kitu kizito ambacho kilikuwa kikinigandamiza kwa nguvu sana. Hapo chini nilipokuwa nimeanguka, mara nikaanza kuhisi macho yangu yakiwa mazito. Usingizi mzito ukaanza kuninyemelea. Nilijitahidi kuyakaza macho yangu, lakini wapi, yalizidi kulegea. Hapo hapo nikakumbwa na usingizi mzito sana. Nilishangaa kuona nikiwa ndani ya nyumba moja ya kifahari. Nyumba hiyo ilionekana kuwa kubwa na ilikuwa na kila kitu cha thamani. Nilibaki ndani humo nikiangaza macho yangu huku na kule. Sikujua mahali hapo palikuwa ni wapi. Wakati huo nilipokuwa nikishangaa nyumba hiyo jinsi ilivyokuwa pembeni yangu, alisimama msichana mmoja ambaye nilipomtazama niliweza kumfahamu. Alikuwa ni Farhia. Alibaki akiniangalia huku uso wake ukiwa kwenye tabasamu pana na kuufanya uzuri wake kuongezeka maradufu. Nilizidi kujiuliza maswali mengi kichwani, maswali yaliyokosa majibu kwa wakati huo. Mahali hapo nilifikaje? Na kwa nini nilikuwepo mahali hapo? Nilikuwepo kwa sababu ya nini? Kiukweli sikuweza kupata majibu kabisa. Mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa nyumbani kwangu sebuleni. Sasa nilifikaje katika nyumba hiyo? Wakati nilipokuwa nikijiuliza maswali hayo, mara Farhia akanisogelea na kunitazama usoni, kisha akaanza kuniambia, "Nakupenda sana Abdul, wewe ndiye mwanaume wa maisha yangu." Aliniambia kisha akanibusu katika paji la uso wangu. Nikahisi kusisimka mwili. Farhia, mbona sielewi? Hivi naota ama kweli? Nilimuuliza baada ya kuona nipo katika hali ya sintofahamu. Huelewi kitu gani sasa? Hapa tupo wapi? Nyumbani kwetu. Nyumbani kwenu? Ndiyo. Nimefikaje fikaje sasa hapa mimi? Jamani mpenzi, ina maana umesahau kwamba uliniambia unataka kuniona? Ah, hapana Farhia, naomba unirudishe nyumbani tafadhali. Haitawezekana. Farhia, kwa nini? Muda bado. Sasa muda bado kivipi sasa? Nimesema haiwezekani kurudi mpenzi, nielewe basi. Aliponiambia hivyo sikutaka kumjibu kitu. Niligeuka na kuamua kuondoka zangu mahali hapo. Nilipofikia mlango na kuufungua, kitu cha ajabu, nilipotoka nje nikashangaa kurudi ndani kwa mara nyingine. Ndugu yangu, najua unaweza ukanishangaa ni kwa jinsi gani ambavyo nilirudi ndani kwa mara nyingine. Nilipotoka nje ya nyumba hiyo, nikashangaa kujiona nikiwa tena ndani ya nyumba hiyo hiyo. Sijui nielezee vipi ili unielewe. Kwa kawaida mtu akifungua mlango ni lazima ukutane na mazingira ya nje ya nyumba. Lakini mimi muda huo nilipofungua mlango, nikashangaa kuona nikiwa tena ndani ya nyumba hiyo hiyo kama nilivyokuwa mwanzo. Nikamwangalia Farhia ambaye muda huo alikuwa akitabasamu. Nipo wapi hapa? Nilimuuliza. Sasa wewe ni mara ngapi na kujibu? Nimekwambia hapa ni nyumbani kwetu, alinijibu. Sasa kwa nini nipo hapa muda huu? Hey, jamani, ina maana umesahau kwamba uliniambia unataka kuniona? We Farhia, Farhia usinitanie. Kukuona? Ndiyo mpenzi, uliniambia unataka kuniona. Nilizidi kuchanganyikiwa vibaya sana. Mpaka kufika hapo sikujua nilitakiwa kutoka vipi mule ndani. Niliyaona mauzauza yakiwa yameshamiri. Ni kweli nakumbuka nilimwambia kwamba nataka kumuona, lakini haikuwa katika mazingira kama haya. Kwanza, kwa Kwa nini aliamua kunipeleka nyumbani kwao bila kunishirikisha? Hilo lilizidi kunishangaza. Nikashindwa kuelewa mantiki yake ilikuwa ni ipi hasa. Kwa nini lakini umenileta hapa nyumbani kwenu bila kunishirikisha, Farhia? Nilimuuliza huku nikianza kumlaumu kutokana na kosa hilo alilokuwa amelifanya. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nikizungumza muda huo, ni kama vile nilikuwa siogopi na kwamba niliyazoea mazingira hayo. Mpenzi, subiri basi, nitakueleza kila kitu, usijali, aliniambia huku akinituliza munkari nilionao. Aliponiambia hivyo, mara upepo mkali ukaanza kuvuma. Nikazidi kushangaa, upepo huo ulitokea wapi muda huo? Na wakati ndani ya nyumba hiyo madirisha yalifungwa. Hiko kilikuwa ni kioja kingine kilichonishangaza sana. Wakati nikiendelea kushangaa maajabu ya upepo huo uliokuwa ukivuma kwa kasi, nikamtazama Farhia usoni. Alikuwa akitabasamu kama ilivyokuwa kawaida yake. Ile hali ya upepo iliyokuwa imetokea mule ndani ni kama vile alionekana kuizoea na kwamba ilikuwa ni hali ya kawaida kutokea katika maisha yake ya kila siku. Kuna nini sasa hapa? Nilivunja ukimya na kuamua kumuuliza, kwa sababu kile kilichokuwa kikiendelea kilizidi kuniogopesha na kunitisha sana. Usiogope, hao ni wazazi wangu wanakuja, alinijibu. Baada ya Farhia kuniambia hivyo, nikashangaa kuwaona watu wawili wakiwa wamesimama mbele yangu. Mmoja alikuwa ni mwanaume na mwingine alikuwa ni mwanamke. Kwa jinsi watu hao walivyokuwa wakionekana, hawakuonekana kuwa kama binadamu wa kawaida. Muonekano wao tu ulitisha kutazama. Walikuwa na kwato miguuni, na kitu kingine cha kuogopesha zaidi, walionekana kuwa na manyoya mwili mzima kama sokwe. Ndugu yangu, kuna vitu vingine vinashangaza na kuogopesha sana. Huwezi kuamini muda huo nilipokuwa nikiwashuhudia watu hao waliokuwa wamesimama mbele yangu, huku nikitazamana nao uso kwa uso, nilitamani kukimbia, lakini miguu yangu ilikuwa mizito, hivyo nikashindwa kukimbia na badala yake nikabaki nikiwatazama watu hao kwa uoga. Mbona unaogopa sana? Usiogope, hawa ni wazazi wangu. Huyo ni baba yangu na huyo ni mama yangu, aliniambia huku akinitambulisha kwa wazazi wake hao ambao walikuwa wakitisha kutazama. Karibu sana mwanangu, jisikie upo nyumbani, aliniambia mama yake huku akinipa mkono uliokuwa umejaa manyoya. Nilibaki nikitetemeka sana kutokana na uoga niliokuwa nao. Nikamtazama tena Farhia. Farhia, ina maana kumbe wewe ni Nilimwambia, lakini kabla sijamalizia sentensi yangu, nikashangaa kujiona nikiwa sebuleni kwangu. Nilikuwa nimelala chini muda huo. Sijui niwaeleze vipi ili muweze kujua hali ambayo nilikuwa nayo muda huo. Unajua hapa duniani kuna vitu vingine vikikutokea, unaweza ukahisi labda ni mauzauza na pengine labda unaota, lakini kumbe ndio ukweli halisi. Yaani kile unachokiona kimekutokea kwenye ndoto ama mawazo yako, ndicho hicho kimekutokea kweli katika maisha halisi. Kwa nini nayasema haya? Ni kwa sababu nataka kukufundisha somo kubwa sana katika maisha yako. Dunia ya sasa imetawaliwa na utandawazi. Kila kona mitandao ya kijamii ndio imeshika hatamu. Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wanaitumia mitandao ya kijamii kutafuta kazi, marafiki na hata wapenzi. Miongoni kati ya watu hao wapo ambao tayari wamefanikiwa na mpaka leo ninapokusimulia mkasa huu wanayafurahia maisha yao. Ndugu yangu, nisikufiche kitu. Hii mitandao ya kijamii hususan mtandao huu wa Facebook, uone tu kama ulivyo. Sote tunaamini kwamba mtandao huu upo kwa lengo la watu kufahamiana na kuchati kama ilivyozoeleka na watu wengi. Ipo hivyo, lakini huwezi kuamini mtandao huu wa Facebook ndio huo ambao umenikutanisha na mzimu, mzimu ulionitafuna nusu ya maisha yangu. Hapo sebuleni nilipokuwa nimelala chini, kwanza nilishtuka sana. Sikujua nilirudi vipi mahali hapo. Nilikumbuka mara ya mwisho nilipokuwepo nyumbani kwa akina Farhia. Sasa ilikuwaje nikawa tena sebuleni kwangu? Nilipigwa na butwaa. Hofu ilikuwa imenitawala moyoni mwangu. Kile kilichokuwa kimetokea nilikiona kuwa zaidi ya maruerue.
Nadhani hakukuwa kuna siku ambayo nilichanganyikiwa kama siku hiyo. Hiyo ilikuwa ni siku nyingine ambayo nilikumbwa na mauzauza yaliyonifanya nizidi kuogopa kila nilipokuwa nikikumbuka. Sikutaka kuendelea kukaa hapo, kwani nilihisi Farhia alikuwa jini na muda wowote angeweza kunitokea. Nilichokifanya, niliamka na kwenda chumbani ambapo moja kwa moja niliingia bafuni kuoga. Nilipomaliza nilijiandaa haraka na kisha kuondoka kuelekea chuo ambapo baadaye nilikutana na washikaji zangu. Una nini wewe? Aliniuliza Deo. Hapa ni baada ya kuiona tofauti niliyokuwa nayo muda huo. Sikuwa na furaha hata kidogo. Muda wote nilionyesha kutawaliwa na wasiwasi. Kwani vipi mzee? Nilimuuliza. Mbona upo hivyo? Yaani nifafanulie sasa, nipoje kwani? Huna raha kabisa yani. Tuambie una nini mzee? Au mademu ameshaanza kukuchanganya nini? Alidakia Nixon kwa utani kama ilivyokuwa kawaida yake. Hapana washikaji, niliwaambia. Sasa kama sio hivyo ni nini sasa? Hebu sema nini kinakusumbua mzee baba? Aliniuliza Deo. Kwa kweli sikutaka kuwaambia washikaji zangu kuhusu kile kilichokuwa kimenitokea. Nilibaki kimya kwa muda huku nikionekana kutafakari juu ya jambo fulani lililokuwa linanitatiza. Kwa wakati huo nilikuwa nikijiuliza kama nilitakiwa kuambia ukweli ama la. Niendelee tu kuficha ibaki kuwa siri yangu. Baada ya kupita dakika kadhaa, niliamua kuambia ukweli wa kile kilichokuwa kimetokea. Kwanza wao wenyewe walibaki wakishangaa. Hawakuniamini hata kidogo. Kile nilichowaambia kuhusu Farhia waliona kama ni utani. Wakaniambia kwamba nilikuwa nawadanganya na kwamba sikumuona msichana huyo ana kwa ana. Mzee baba, aisee ulikuwa unaota wewe, alisema Nick. Jamani, nimemuona Farhia kwa macho yangu mwenyewe, ananipeleka nyumbani kwao, hamwezi kuamini. Niliwaambia huku nikijaribu kuwaaminisha kwa kile kilichokuwa kimetokea siku hiyo. Oya, acha matani mzee, yaani amekupeleka nyumbani kwao? Aliniuliza Deo huku akionyesha kutoniamini hata kidogo. Nikamwambia ndiyo. Aisee, mimi siamini, alidakia Nick. Mzee, nimeenda nyumbani kwao nikaonana na wazazi wake. Foe bana, umeenda lini huko nyumbani kwao? Oya, nimeenda leo asubuhi mwanangu. Nilijibu jibu lililowafanya wakaanza kunicheka. Ndugu yangu, hata kama ungekuwa ni wewe muda huo lazima ungecheka na ungenishangaa. Hebu chukulia mfano, jana tuwe wote kutwa nzima, halafu leo asubuhi tusionane, halafu mchana wake nikwambie kwamba nilienda Zanzibar asubuhi. Jambo hilo lisingewezekana kukuingia akilini, si ndivyo eh? Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa washikaji zangu hao. Ingawa nilijitahidi kuelezea ukweli wa kile kilichokuwa kimetokea, lakini hawakuniamini. Zaidi waliniona kama mzushi fulani hivi ninayewadanganya. Kwa kweli nilichanganyikiwa sana. Siku hiyo majira ya jioni nilipotoka chuo, sikurudi nyumbani kwangu moja kwa moja. Nilipita kwenye baa moja iliyokuwepo maeneo ya Magomeni Mikumi. Nilipofika katika baa hiyo, nilitulia kwenye meza moja ambapo niliagiza pombe kwa mhudumu na kisha taratibu kuanza kunywa kwa kuamini kwamba zingenipunguzia mawazo niliyokuwa nayo kichwani mwangu kwa wakati huo. Hali hiyo haikuweza kubadilika hata kidogo. Japokuwa nilikuwa na kunywa na nililewa, lakini katika hali ya kushangaza mawazo bado hayakufutika kichwani mwangu. Niliendelea tu kumwaza Farhia. Wakati mwingine sikutaka kuamini kama msichana huyo alikuwa jini, hivyo kila kitu kibaya ambacho nilikuwa nikifikiria kwa wakati huo kuhusu yeye nilikipuuzia, huku nikijiona kumkosea sana, kwani sikutakiwa kumuhisi vibaya kiasi hicho. Katika kipindi hicho chote cha mawazo nilikuwa baa, huku nikiendelea kuiangalia chupa ya bia aina ya Safari ambayo ilikuwa katika meza yangu. Kwa wakati huo nilikuwa nimeinywa nusu. Japokuwa nilikuwa nimekaa mahali hapo kwa takriban saa 2 nzima, lakini mawazo juu ya Farhia yalikuwa mengi mno. Nikashindwa kuendelea kukaa mahali hapo tena. Nilichokifanya, niliondoka huku ikiwa imetimia saa 2 za usiku. Nikaingia kwenye gari na moja kwa moja nikaondoka mahali hapo kuelekea nyumbani kwangu. Kichwani bado niliendelea kuwa na mawazo mengi sana. Kwa kuwa sikuwa mzoefu sana wa kunywa pombe, nikaanza kuona mawenge barabarani japokuwa niliendelea kuendesha gari langu kama kawaida. Nilipofika nyumbani na kuingia chumbani kwangu, nikavua nguo na kisha kwenda bafuni kuoga ili kuondoa uchovu niliokuwa nao siku hiyo. Nilipotoka bafuni nikajilaza kitandani. Nikajaribu kuutafuta usingizi, lakini haukuweza kupatikana kwa urahisi kwa sababu kichwa changu kilitawaliwa na mawazo mengi sana. Kila nilipojaribu kuutafuta usingizi, ndivyo ambavyo macho yangu yaliendelea kutazama huku na kule mule chumbani bila kuchoka. Nilijilaza kitandani kwa muda wa dakika 30, mara nikasikia simu yangu ikiwa inaita. Nikaichukua na kisha kuangalia kioo. Ilikuwa ni namba ngeni iliyokuwa ikinipigia simu muda huo. Haraka nikapokea. Hello, nilisema huku nikitulia kusikiliza sauti ya mtu huyo aliyenipigia. Hello Abdul, vipi, uko salama? Ilikuwa ni sauti ya msichana ambaye alinisalimia kwenye simu. Niko salama, samani, naongea na nani? Nilimwambia kisha nikamuuliza bila kumumunya maneno. Unaongea na Leila. Alijitambulisha Leila. Leila? Ndiyo Leila. Leila yupi? Na namba yangu umeitoa wapi? Mi Leila, tunasoma wote chuo. Oh, Sierra, eh? Yes. Ah, kumbe wewe. Ehe, niambie. Safi, ila unaonekana una mawazo sana. Yeah, sure, lakini mambo madogo tu. Ah, I say, sio kawaida yako. Lakini kukuona ukiwa I say, sio kawaida yako lakini kukuona ukiwa katika hali hiyo. Kivipi yani? Sikukuona unakunywa pombe. Pombe? Ndiyo, nimekuona leo Magomeni ukiwa unakunywa. Bye. Yep. Oh, ina maana kumbe uliniona? Ndiyo. Sasa kwa nini hukunifuata? Ah, mazingira ya kuniruhusu, ila hiyo ndio mitaa yangu ya nyumbani. Ah, unaishi Magomeni? Ya, naishi Magomeni. Du. I say, sikuwa nafahamu kabisa. Haya basi ndio ujue hivyo. Ah, okay. Mazungumzo hayakuishia hapo. Tuliendelea kuzungumza huku kadiri ambavyo mazungumzo yalipokuwa yakipamba moto, ndivyo ambavyo ukaribu wetu nao ukazidi kuota mizizi. Baada ya kupita siku kadhaa, siku moja nilipokuwa nikichati na Leila WhatsApp, ndipo hapo ambapo aliniambia kwamba anataka kuniona. Kuniona? Niliandika na kumtumia ujumbe huo. Ndiyo, kesho kama itawezekana. Kwa kweli kesho sidhani kama inawezekana. Please, nakuomba Abduli, tena nakuomba sana. Ningependa kuonana nawe kesho. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuonana. Kuna kitu nataka kukuambia ambacho unajua kimenitesa kwa muda mrefu sana moyoni mwangu. Sikutaka kukuambia, lakini kesho naona ndo siku mwafaka ya kukuambia. Leila bwana, unataka kuniambia nini sasa? Nitakwambia kesho endapo utanikubalia tuonane. Sasa kama nisipokukubalia inakuwaje? Utakuwa umeniumiza sana moyoni mwangu. Yaani kivipi yani? Sababu utanikatalia nisikuone. Okay. Kwa hiyo tunaonana wapi na ni muda gani? Mimi sijui unapendelea kwenda sehemu gani. Mi popote tu pazuri, ila pawe na utulivu. Okay, nadhani tukutane KFC. KFC ya wapi? Mlimani City ama? Sawa, haina noma. Nilimwambia siku hiyo ikapita. Siku iliyofuata majira ya usiku nikatoka na kuelekea katika mgahawa huo wa KFC tulioahidiana kuonana. Sikuchukua muda mrefu sana, hatimaye nikafunga breki nje ya jengo hilo kubwa la Mlimani City ambapo nilipaki gari sehemu maalum. Nikateremka na kisha nikaingia ndani ambapo nilienda moja kwa moja mpaka ulipokuwepo mgahawa huo. Nikaingia ndani, nikachukua kiti na kutulia kwenye meza moja ambayo ilikuwa tupu. Muda huo nilikuwa nikimsubiria Leila ambaye aliniambia kwamba alikaribia kufika, kwani mahali alipokuwepo kwa wakati huo kulikuwa kuna foleni kidogo. Kwa upande wangu hilo halikuwa tatizo hata kidogo. Niliendelea kumsubiri huku macho yangu yakibaki kuangalia huku na kule mule ndani. Nikakumbuka kuagiza kinywaji ambacho kilinisindikiza katika muda huo ambapo nilikuwa nikimsubiri Leila. Baada ya kupita dakika kama 20 hivi, ghafla macho yangu yakatua katika uso wa msichana mrembo Leila ambaye alikuwa amevaa sketi fupi ya rangi nyeusi ambayo iliacha nje mapaja yake yaliyokuwa yamenona. Nilibaki nikimwangalia huku nikionyesha kutoamini kama kweli msichana huyo ndio yule ambaye nilikuwa nikisoma naye chuo ama la. Nilichanganyikiwa baada ya kumuona. Alionekana kuwa mrembo sana.
Na kadiri ambavyo niliendelea kumwangalia jinsi alivyokuwa ameumbika, kiukweli nilizidi kukiri kwamba Mungu hakukosea katika uumbaji wake. Nilisimama kwa lengo la kusalimiana naye. Sikuishia hapo tu. Nikakumbatiana naye na kisha nikamkaribisha. Akachukua kiti na kukaa pembeni yangu. Watu walikuwa ni wengi sana mahali pale. Kila mtu alionekana kuwa busy na mambo yake. Kuna wale ambao walikuwa wakiongea kama wapenzi, kuna wengine walionekana kutokuwa na habari yoyote ile. Yaani wao walikuja mahali hapo kwa ajili ya kula na kufurahi tu. Utanisamehe kwa kuchelewa kufika, aliniambia kwa kujitetea mara baada ya kukaa kwenye kiti. Usijali, nilimwambia, kisha hapo hapo nikaenda kuweka oda ya chakula, ambapo baada ya dakika kadhaa kupita tukahudumiwa. Jana uliniambia kuna kitu unataka kuniambia, eh? Nilimwambia huku nikiwa na shauku ya kutaka kufahamu hicho kitu alichopanga kuniambia siku hiyo. Ndiyo Abdul, nakumbuka nilikwambia. Niambie sasa, huu ndio muda unajua. Nilipomwambia hivyo akanyamaza kwa muda. Alionekana kama mtu aliyekuwa akitafakari jambo fulani ambalo hakujua ni kwa jinsi gani ambavyo angeweza kuwasilisha. Leila, nakusikiliza, niambie. Nilimwambia maneno yaliyomshtua kutoka katika dimbwi la mawazo. Akanitazama usoni. Ni hapa ambapo akatabasamu, na kila alipokuwa akiendelea kunitazama basi mchezo ukawa ndio huo. Oya, kuna nini? Hebu niambie basi ili nijue. Nilimuuliza huku nikionyesha kuwa na shauku ya kutaka kufahamu. Ingawa Leila alionekana kushindwa kuniambia kile kilichomfanya mpaka akaniita mahali hapo, lakini niliendelea kumlazimisha mpaka pale ambapo akaamua kunieleza ukweli huku akionyesha kunionea aibu. Kama nitakuwa nakosea kukwambia yote haya, naomba unisamehe sana. Ila najua ulikuwa unatembea na Farida, lakini kwa sasa ni marehemu. Najua ni maumivu kiasi gani ulikuwa nayo moyoni mwako, hasa kwa kuondokewa na mtu uliyekuwa unampenda. Abdul, lengo kubwa la mimi kukuita hapa ni kutaka kukwambia kwamba wewe ndiye mwanaume wa maisha yangu. Kila siku nimekuwa nikikufikiria sana. Nimeona leo nikwambie ukweli, ila kama nitakuwa nimekukosea naomba unisamehe. Aliniambia huku akitokwa na machozi. Nilishtuka sana. Sikutegemea kama angeweza kuniambia maneno kama hayo ambayo yangeumiza moyo wangu kiasi hicho. Mbona imekuwa mapema sana kiasi hicho? Nilimuuliza. Hapana Abdul, nahisi huu ndio muda sahihi wa kukwambia. Kama nikichelewa wengine watakuwahi, alafu na mimi sitaki nikukose kabisa. Nakupenda sana, alinijibu. Mpaka kufika hapo sikujua nilitakiwa kumjibu vipi Leila aliponiambia maneno hayo huku akitokwa na machozi. Katika hali iliyonishangaza, nilishangaa sana kuona sura yake ikibadilika ghafla ikawa sura ya Farhia. Nilishtuka sana, nisijue ni nini ambacho nilitakiwa kukifanya. Wakati nikiwa katika hali hiyo, mara nikashangaa kuona sura ya Farhia ikibadilika tena na kwa sura ya Leila kama vile mwanzo. Maruerue gani haya Mungu wangu? Usikose mwendelezo wa kisa hiki sehemu inayofuata. Huyu ni Leila ama ni Farhia? Tutafahamu hayo. Mwandishi ni Juma Hiza na anayetusimulia kisa hiki anaitwa Abdul. Simulizi hii kwa sauti imewekwa nami Omar Zongo, Zongo the Giant. Tukutane tena wakati ujao.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.